Uikatae damu, uikatae damu. Kama kuna msomaji amefika pale, naomba unisomee.
Kitabu chake cha Ezekieli 35 mstari wake wa 6. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hutachukia damu, basi damu itakufuatia.
Amen. Naomba tukae. Huyo ni nabii Hezekia. Mungu anapeana ujumbe kupitia kwa Hezekia ya kuwa mwanadamu yoyote amewekwa tayari kwa damu, na asipoichukia damu basi damu itamfuatia. Dunia tunayoishi, watu wengi wameishi maisha ya kubangaisha, wameishi maisha ya kuhangaika, wameishi maisha ya kuteseka kwa sababu ya damu waliozaliwa ndani. Na Mungu asifiwe sana. Na maandiko yanasema hadharani ya kwamba nimekuweka tayari kwa damu, basi usipoikataa damu, damu itakufuatia. Kila mmoja wetu hapa alizaliwa, na alipozaliwa kuna damu ilimwagika, na damu ilipomwagika ilikuwa ni ishara ya kwamba amewekwa tayari kwa damu. Hapo ndio mimi husema kila mtu ana pepo ya kwao, kila mtu ana mapepo ya kwao, kila mtu ana damu aliyozaliwa ndani. Na ndio nabii anasimama anasema, nimekuweka tayari kwa damu, usipoichukia damu, damu itakufuatia. Kuna watu walizaliwa kwa damu ya umasikini, kuna watu walizaliwa kwa damu ya maugonjwa fulani, kuna watu walizaliwa kwa damu ya kutokuoa na kuoleka, kuna watu walizaliwa kwa damu ya kukufa wakiwa masikini, kuna watu walizaliwa kwa damu ya wale watu wananyonga wengine. Lakini furaha yangu ni kwamba maandiko yanasema ndiyo umewekwa tayari kwa damu, lakini una nafasi ya kuichukia hiyo damu. Kuna nafasi ya kuichukia hiyo damu. Amen. Bible inasema wazi, nimekuweka tayari kwa damu, na usipoikataa damu, damu itakufuatia. Una nafasi ya kuikataa damu. Shosho yako hakuenda kanisani, shosho yako hakuabudu Mungu, shosho yako hakuoleka, babu yako hakukaa na amani kwa ndoa, babu yako hakukuwa hata na pesa. Hiyo ndio damu ile ninaongelea. Usipoikataa itakufuata. Kaa tayari kukataa damu, damu iliyozaliwa ndani, damu ya watu waliokufa wakiwa maugonjwa, walikufa wakiwa tasa, walikufa wakiwa viwete, walikufa hawakuona. Kataa hiyo damu. Amen. Mtu anapozaliwa kile kinamwagikanga ni damu. Ni ishara ya kwamba na kuanga amewekwa tayari kwa damu. Na tunaambiwa kuna nafasi ya kuikataa hiyo damu. Na usipoikataa hiyo damu, basi damu itakufuatia. Na ndio unapata mtu anakusanya pesa vizuri, ana maono ya kwenda kujenga, alafu hizo pesa zinaporomoka kwa sababu kuna watu nyuma wanalia, wanasema sisi hatukujenga, wewe utajenga namna gani? Sisi hatukuoa, wewe utaoa namna gani? Sisi hatukuoleka, wewe utaoleka namna gani? Hiyo ni damu tuikatae. Amen. Unasikia mtu anatembea anasema shosho yangu ama mama yangu mgongo ilifanya tu vile hii yangu imeanza kufanya, na mpaka wa leo mama yangu akitembea anatembeanga akiinama, hajafunguliwa macho aelewe hiyo ni damu. Na Mungu asifiwe sana. Na mpaka watu wanakaa wanaongea wanasema kikwetu hakuna yule mtu alinunua hata gari, kikwetu hakuna mtu alinunua hata basikeli, kikwetu hakuna mtu hata anakuanga na ng'ombe. Unafuata historia mpaka kwa babu wa babu. Leo nimetumwa kwako nikuambie, si mambo ya kawaida, hiyo ni damu. Ukikataa damu utakuwa na ng'ombe, ukikataa damu utajenga nyumba, ukikataa damu utapanda ndege.
Amen. Unajua kuna watu wanaishi hapa Nairobi, lakini kugharamika aende tu hata kwa airport atembee huko, aone ndege inakaanga namna gani, anaonanga ni kama kupoteza. Ni kwa sababu shosho yake na babu yake wanamwambia usiende. Maana hao waliona ndege kwa umbali, basi wewe utaona ndege kwa umbali. Lakini leo niko na ujumbe wako. Maisha ya shosho yako ni yale, maisha ya babu yako ni yale, yako ni yako. Wewe kataa damu, ufanikiwe, ubarikiwe na upande hata ndege. Amen. Amen. Hii damu hufuata watu na njia tofauti tofauti. Ndio utapata hata mama mbaba mzuri tu anaheshimika na heshima yake, amerepo katoto kadogo. Sababu kule alikotoka kuna damu inamfuata. Na Mungu asifiwe sana. Wakati mwingine utaona hata kuhama kwa ploti si jambo la kawaida. Kuna damu inakufuata. Ulizaliwa katika damu ya watu hawakuelewana na watu. Unakaa kwa hii ploti miezi 3, miezi 6 umechukiana na watu unahama. Unakwenda kwa ploti nyingine miezi 4 3 unahama. Si jambo la kawaida, kuna damu inakufuata. Kuna damu inakufuata. Amen. Amen. Hata ukifika kanisani wakisema ni harambee, tutoe pesa, tutoe pesa. Kale kadamu kakwenyu kanakwambia wacha hiyo. Ukitoa hii pesa wewe utakuwa namna gani maisha? Si wewe, kuna kitu kinakufuata. Na ndio Daudi anasema wema na fadhili zitanifuata mimi siku zangu zote za maisha, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hapo ndio nauliza, ni kitu gani kinakufuata wewe? Uliza jirani yako, ni kitu gani kinakufuata? Amen. Si jambo la kawaida kila mahali penye unaenda unachukiwa. Hata kazini tu umeingia, wale unafanya nao wanakuchukia. Kwa ploti wamekuchukia. Hata kwa matatu tu ukiingia, wewe mama kaa mzuri, songa huko. Hata ukigusa tu mtu atakupiga kofi, umemkanyaga. Kuna kitu kinakufuata. Kuna kitu kinakufuata. Na ni ya damu. Usipoikataa damu, basi damu itakufuatia. Amen. Tatizo sio hiyo damu tu. Tatizo ni habari ya kuzaliwa kwako. Ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Amen. Ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Na hukutiwa hata chumvi ukaoshwa. Ndio wewe ni mtu mkubwa, lakini ungali katika damu. Ukisoma hiyo Ezekiel 16 utasikia habari ya kuzaliwa kwako. Kitovu chako hakikukatwa. Sasa bado uko kwa damu. Utajuaje uko kwa damu? Osinya ni mbaba mkubwa tu, lakini akikosana na bibi yake mambo yenye wangesuluhisha tu lazima mama yake anajua. Hata yeye Osinya anajua vizuri ni yeye. Ni yeye alichelewa kuleta pesa ya kununua chakula. Na kwa sababu wamekosana mpaka ambie mama, mama leo hata sina amani. Yaani hata akijigonga tu. Hata mosquito imuume, alafu kapimbo likapatikana kwa uso, mpaka atapigia mama yake simu amwambie mama, nimefura kitu kwa uso huku. Aje? Hey, na umeenda hospitali. Kitofu hakijakatwa. Amen. Amen. Mtu ni mgonjwa anatembea na akikula, lakini akiongea na mama yake anamwambia, mama niko vibaya naumia. Mama yako ako na pressure. Mosquito imekuuma tu, mosquito. Sasa wewe na watoto wadogo kina Imora hawa hakuna tofauti. Amen. Na unajua ni mbaba mkubwa ananyoa nini? Ananyoa ndefu. Ile kitu angevumilia tu. Hata akavaa kiatu tu. Saa zingine kiatu inafinyanga mtu mpaka anakuwa na kinonda.
Amen. Ataambia mama yake, nimeshinda vizuri lakini mguu inaniuma mama. Na saa hiyo mpaka anabadilisha sauti, mguu inaniuma mama, mpaka anamhurumia, umefanyaje? Kitovu akija katwa uko ndani ya damu. Leo hii nataka uikatae damu. Amen. Siku ile ako na pesa hatapigia mama amwambie tu matatizo. Lakini siku ile matatizo imeingia kidogo tu, hata kijiko tu imepotea kwa nyumba. Kijiko tu, hata si tablespoon, teaspoon. Sijui anauza shilingi 3 hapo Soweto ama ni shilingi 10. Atapigia mama yake, hao watoto wameanza kunisumbua, kumeendaje vijiko wanapoteza, hata kwa hii nyumba sioni vijiko yote. Kitovu akija katwa. Amen. Wengine kama kitovu akija katwa, akifika kijana kuja, yule ataona tu yeye ni kijana akuje. Huyu ni kijana yangu. Sasa kwa sababu tumetoshana na Mungu amembariki yeye ana kiara na mimi sina kiara, nikiongea hata ananiangalia nasema, baba unajua tumetoshana. Amen. Sababu kitofu akija katwa hatujatenganishwa na yeye. Hiyo damu bado inasukuma tukosane. Ni laani, ni mlaani alaaniwe. Amen. Na kama kitofu kimekatwa, hata akaenda awe kama president, bado atatambua huyo ni baba yangu. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Na kama kitofu akija katwa, hata aende apate pesa ngapi, zile vitu mimi nitamuadvise si za kumsaidia. Amen. Hata ukasema unataka kununua ploti, nakwambia ploti za Nairobi mwanangu achana nazo. Ploti za Nairobi wachana nazo. Hata mimi nilikaa Nairobi mwanangu sikununua ploti. Ploti ni za mikora, Wakikuyu ndio wanakaanga wa Nairobi. Amen. Baba nimesikia. Sasa tufanye namna gani? Kuja tununue ng'ombe. Anakuja tunanunua ng'ombe nyingi sana. Kitofu akija katwa tunanunua ng'ombe. Jua inatokea huko, ng'ombe zinaenda. Shh. Jua ikiwaka ploti inaenda. Sasa yeye mwenyewe anakaa anaanza kusema, ningejua singeambia baba, ningenunua ploti hata ingelikuwa iko tu, hata kama ningekuwa sijajenga bei ingekuwa imepanda. Na Mungu asifiwe sana. Siku ingine nikipata pesa sitaambia nani? Baba. Lakini kitofu akija, kwa sababu akija katwa, dalili ikionekana ya pesa, yeye ndiye anaambia baba, baba naona dalili, tutajaribu tena tununue tu ng'ombe. Amen. Amen. Lakini kitofu kikiwa kimekatwa, aerial inakuwa juu. Amen. Kuna watu bado wako kwa damu waliozaliwa ndani. Na siku ya leo naomba Mungu akusaidie ukatae damu uliozaliwa ndani. Amen. Damu ikiwa inafuata mtu ako kwa ndoa, yeye anaona tu kudivorce. Yaani kudivorce iko kwa baadhi ya maono yake. Kudivorce iko kwa baadhi ya ameibeba ni maono. Kisa na maana na mkasa, kitofu akija katwa. Amen. Amen. Kitofu. Na kitofu kama akija katwa, ina maana bado uko ndani ya damu, na usipoikataa damu, damu itakufuatia.
Niambianga yako ni ngapi? Ndio mimi nikwambie yangu. Nilitumia kwa matumishi wapi? Hapa na pale na pale na pale, imeisha hivyo. Wanajua ku explain sana. Ataanza vizuri, nilinunua kitu fulani, nikanunua kitu fulani, nikanunua kitu fulani, na yule kama ni mama ama ni msichana anaenda na hesabu. Sasa huyu anaona hesabu penye imefika imenilemea. Anaanza kusabua hata vitu zenye alinunua akirudia, alafu hivi na hivi na hivi na hivi ikaisha. Sasa mimi natembeanga kwa supermarket nitafuta hivi na hivi na hivi, sionangi, lakini kuna watu hapo wanajua hivi na hivi na hivi, kwisha. Hata mwingine anatamani kusema nilienda kwa hiyo sanduku nikaweka pesa. Yes. Yes. Usifikirie ni uongo. Kuna watu mpaka udanganya anasema ingine niliona nilizungumziwa na hapo ndio utasikia Mungu alimzungumzia. Nilizungumzia na Mungu nipeleke niende niinue madhabahu. Sasa kumbe madhabahu ile aliinua ni ya kishetani. Tumbo yake. Amen. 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 Mama mmoja akatoka akapepa pesa akapatia mzee. From Western to Mombasa. Waende wainue madhabahu kwa Pastor Ezekiel. Wakaangalia kwa TV wakifanya timing waone kama wataona mzee. Kaangalia wakaangalia hawakuona mzee. Mzee siku zikaisha akarudi. Mzee ulifikisa. Nilipata kamuku uniona kwa TV. But mama anaangalia tu anawaza hapana. Tuko kwa TV throughout. Hakupeleka. Sasa kwa sababu hana ushahidi na bakia tu akisema, hey, sisi kweli ni tabu, damu inatufuata. Damu ikikufuata hata ile pesa umebeba unapeleka kwa kanisa utakula. Amen. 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 Mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Deacon, ulikuja na gari leo. Sasa tuashumu leo umekuja na gari. Na mimi nadai hiyo gari yako. Mimi nadai hiyo gari. Mungu si wa kuonyesha mtu kitu hivi. Shika sana siku ya leo. Shika sana siku ya Mungu si Mungu wa kuonyesha mtu kitu hivi. Kamau, Johnny, badilisha imani yako. Wacha kuangalia zile vitu zinaonekana. Anza kutarajia mambo mazuri mazuri. Hiyo badilisha. Naambiwa kuna mtu ameshuka ananiambia nikwambie, badilisha mawazo yako. Anza kuona mambo mazuri mazuri. Usikumbuke mambo yaliyopita. Usikumbuke mambo yaliyopita. Dikoni, si mimi. Hiyo gari inahitajika hapa. Hiyo gari inahitajika hapa. Mungu si wa kuonyesha mtu kitu. Ni mwaminifu aliyeanzisha kazi njema ataikamilisha. Roho anaishi ndani mwangu hajawahi nidanganya. Sasa tuashumu, wewe utaleta mfano mzuri. Boni, tuashumu leo unaleta tithe hapo. Mimi najua una kanisa yako ile unapelekanga tithe. Lakini tuashumu leo unaleta tithe hapo umeweka kwa pesa. Kwa bahasha unaleta hapa. Alafu fike mlolongo pale. Kumbe mafuta ya gari hakuna. Gari imezima na uko na 10,000 ya tithe. Utapeleka tithe ama utaweka mafuta upunguze ulete tithe? Hauna pesa ingine, ni tithe uko nayo. Na gari imeisha, si ati imeharibika, ni mafuta tu. Tena imekwambia boss petrol. Inasemanga boss petrol. Ama inasemanga aje? Utawacha gari ulete tithe ama utapunguza uweke mafuta ufike ulete ile? Sasa ni jibu wewe utafanyaje? Hauna pesa ingine, uko na 10,000 na ndio tithe. Na mafuta imeisha. Chepeti yako iko wapi? Umeshindwa kudrive siku hizi. Nipatie niende nayo matanga Kisii.
Sasa nani utafanyaje Boni? Utawacha gari? Mimi nataka uniambie mambo ile unafanyanga. Usiniambie kwa kupita mtihani. Na Mungu asifiwe sana. Mama Samia, wewe utafanyaje? Twashumu uko na gari na mtanunua gari. Kama Mungu alikusaidia ukanunua kiatu, kakusaidia ukanunua kakitu, si hata kusaidia utanunua na gari. Hamjasoma maandiko. Tumefundishwa na yule amefundishwa kuhusu kutoa, amefundisha Hagai 1, Hagai 1. Yamekuwa Hagai 1. Na iko na vitabu mbili tu, iko 1 na 2. Na ukisoma 2 mstari wa 7 8 hapo inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Na unajuanga sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Na usisahau kabla hujafika hapo fedha na dhahabu, inasemanga hivi karibuni tu. Hivi karibuni tu. Hivi karibuni tu. Mtu akikataa damu aliyozaliwa ndani. Mtu akikataa damu aliyozaliwa ndani. Hivi karibuni tu nitatingiza. Nitatingiza nchi. Nitatingiza nchi. Nitatingiza nchi. Itatoa mvua na vitu vizuri vizuri vyenye watu wanatamani. Na kama hujatamani, hakuna vile itatingizwa tu, kutingizwa itatingizwa, lakini kama haujatamani hakuna vile itakuja. Amen. Na unaweza kutamani, lakini kama hujaikataa damu hakuna vile utavipata. Kai, huyu dikoni tumekuanga na yeye tu. Yeye amenunua gari na mimi sijanunua. Huyu dikoni tumekuanga tu naye. Yeye amejenga nyumba na mimi sijajenga. Huyu dikoni tumekuanga na yeye tu. Yeye amefanya hii na mimi sijafanya. Kuna vitu haujatamani. Na kuna uwezekano umetamani lakini haujaikataa damu. Amen. Haujaikataa nini? Damu.
Kitabu chake cha Hagai 2 mstari wake wa 6. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi.
Anasemaje?
Mara moja tena.
Mara moja tena.
Ni kitambo kidogo tu.
Ni kitambo kidogo tu.
Nami nitazitikiza hizo mbingu.
Nami Nitazitikiza hizo mbingu.
Na hii nchi.
Na hii nchi.
Na bahari.
Na bahari.
Na nchi kavu.
Na nchi kavu. Oh, ngoja kidogo. Mbingu, nchi, bahari na nchi kavu. Unajua kwa bahari kuna vitu tunatamani. Samaki. Amen. Kwa nchi kavu kuna vitu tunatamani kama swara. Amen. Amen. Na mbingu tunatamani mvua itoke. Sasa Mungu atatingisha, atatingisha. Akishatingisha zitakuja. Lakini usisahau hazikuji kwa watu wote. Zinakuja kwa watu wale wametamani. Natamani kwenda Mombasa na ndege, basi unaenda Mombasa na ndege. Natamani kununua gari, unapata pesa unanunua gari. Na ndio utamani na tamanio la moyo wako lijibiwe, lazima uwe umekataa damu iliyozaliwa ndani. Damu ya watu walikufa hawakufanikiwa. Damu ya watu waliokufa hawakuoleka. Damu ya watu waliokufa hawakuenda ng'ambo. Damu ya watu waliokufa hawakusoma. Damu ya watu waliokufa hawakuoleka. Lazima uikatae. Amen.
Amen.
Malizia kusoma
mstari wa 7. Nami nitatikiza mataifa yote.
Nitatikisa mataifa yote.
Na vitu vyote vinavyotamaniwa.
Na vitu vyote vinavyotamaniwa.
Na mataifa yote vitakuja.
Vyote vitakuja.
Nami nitaijaza nyumba hii.
Nami nitaijaza nyumba hii Utukufu.
utukufu. Asema Bwana.
Asema Bwana Wa majeshi.
wa majeshi.
Sasa kama hujatamani, ndio mtu afanikiwe lazima utamani. Amen. Amen. Lazima ufanye namna gani? Tamani kupata kazi. Nilisikia mtu alitamani kupata motorbike. Alipata ama hakupata? Alipata. Sasa anza kutamani kujenga. Anza kutamani kuvaa kanguo kazuri. Anza kutamani kukodesha hata Uber. Amen. Anza kutamani kupamba nyumba yako.
Anza kutamani kunyoa kinyozi. Anza kutamani kuvaa viatu mzuri. Amen. Kama hujatamani hakuna vile utapata. Kama ninasema uongo, Chepeti ataniambia ni uongo. Kule kwetu kwa Wakale. Kule kwetu kwa Wakale. Hiyo mnipe microphone. Unless kama yeye ni Boni Town. Mpatie tu. Kule kwetu kwa Wakale. Kule kwetu kwa Wakale. Miaka 20 kurudi nyuma. Miaka 20 kurudi nyuma. Mtu alikuanga na trakta, alikuwa na mashine ya kuvuna ngano, alikuwa na trakta hata tatu hata nne, lakini ana nyumba ya nyasi. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Mpaka hiyo nyumba ya nyasi stima imeingia ndani. Trakta si mamia, trakta ni mamilioni. Mashini ya kuvuna ngano ni mamilioni. Amen.
Amen.
Ama ana trakta, ana nyumba ya nyasi, ana hiyo vitu yote nimehesabua. Store amejenga ya mabati, anavuna kama ngano magunia 500, mahindi trakta inaingia ndani ikimwaga, wachana na nyinyi mnabeba. Ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Lakini kulala ni kwa ngozi.
Yeah, sawa kabisa. Hata nyumba ya kunyesha mnanyeshewa.
Amen. Toshe hapo. Na akinunua suti mkale. Kama ni uongo mama sema ni uongo. Leo ni harusi. Unajua Akinunua harusi, tatizo si pesa.
Ukweli, Bishop.
Tatizo ni hajatamani kubadilisha nguo. Tatizo hajatamani kujenga nyumba mzuri. Tatizo hajatamani kununua mattress. Asante mama.
Asante, bariki.
Historia ya Wakalenjin ninajua. Ni vile mimi si msoft kujua kila lugha. But siwezi enda huko kanisengenya. Na Mungu asifiwe sana. Utapata nyumba imejengwa mzuri pastor. Store kwa Rift Valley, ukisikia nikisema Rift Valley ndio inalisha Kenya, si ati ni kusifu mtu ama ni nini. Store the Rift Valley Josephat, unaona vile hii kanisa imejengwa. Vile imejengwa, toa hizi. Toa hizi. Alafu ongeza urefu kwenda juu. Alafu mlango weka kubwa. Road inakuja inarudi reverse mpaka hapa. Alafu watu wanaingia wanatoa magunia ya mahindi wakimwaga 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 inaenda. Tena ingine itakuja reverse hivyo. Tractor utapata ziko 6 kwa hiyo boma zinagongoa mahindi na zitamaliza kwa siku moja. Na trakta moja inaweza kugongoa mahindi magunia 100 kwa siku na zitamaliza. Lakini ukienda uangalie mahali huyu mtu analala utashangaa. Sababu hajatamani. Hiyo ninaongelea miaka 20. Sasa ukienda zile manyumba zimejengwa Rift Valley ni kama zilitoka Nairobi zikaenda huko. Wamejenga kujenga. Ukiangalia unaona glasi tu. Vitu mzuri mzuri vyenye kutamani. Vitu vizuri mzuri vyenye kutamani. Jana juzi tumewachana mama, nikasikia nikabadilisha mawazo. Ile nyumba utanipa tu mimi nikuje iwe nyumba ya maombi tuombenga hapo na watu wa Miango. Naona sitaleta mtu. Naona tu nikuje niweka hapo kwa ofisi tuombenga hapo na watu. Ama utatukataza? Ya? Nilisikia tu nisipeleke mtu akae huko. Nani anatoka Miango? Anatamani mahali pa kukaa bila kulipa, akifanya tu usafi kwa ploti awe caretaker, mtu asipolipa aseme toka kwa hii nyumba. Mama mwenye hii nyumba hataki mchezo. Ako mwenye anatamani. Wewe unatamani. Sasa tuombe kwa hii mambo mawili itimie moja. Aidha tuweke ofisi hapo ya Holy Power ama wewe ukuwe caretaker pale. Mama, angalia huyu msichana. Huyu. Usimame uangalie huko bane. Piro chwati mateke sani sani. Ako na mzee wake, mzee ako wapi? Hiyo tukimaliza shughuli ya matanga mnitafute. Sawa, tumemaliza hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Vitu mzuri vyenye kutamaniwa. Vitu mzuri vyenye kutamaniwa viko, ni miti itingizwe na wewe uvipokee.
Nimekupa story kidogo, na si kwa Wakalenjini tu, enda hata kwa Wakikuyu utapata nyumba ni ya mbao, lakini gari imesimama hapo. Unaweza pata hata zile rendo huyu mtu anakusanya pesa, na ukienda waangalie mahali anakaa, wanafinyana hapo na watoto hivi, mabata ziko huko zimepupuka, harufu inakuja kukuja, lakini tu pesa tu wanasabua. Amen. Naye mtu anaitwa Mjaluo katamani kiredio kikubwa. Kienda nyumbani ana nyumba, nalala kwa gari, na anaweza enda na hiyo redio nyumbani na arudi tena nayo, sababu ndio tamanio ya moyo wake. Lakini mtu asikudanganye, ende tembee Nyanza saa hii. Nyumba zimejengwa mpaka ile miti ya Mombasa ile nakaanga mnasi zimepandwa huko. Kuna hata miti ingine ile inaendanga ikiwa imesimama tu inamwaga matawi. Zimepandwa Nyanza sana. Nyumba zimejengwa za kifahari. Sababu ilifika mahali watu wakaanza kutamani vitu mzuri mzuri. Amen. Ninamaanisha nini wewe ambaye umepatikana hapo na nisikiliza? Usipotamani kwenda Amerika hakuna vile utaenda Amerika. Amen. Na kama unaenda unatamani kwenda Amerika, tafuta passport, kaa nayo kwa nyumba. Hiyo ni ishara ya kuonyesha unatamani. Amen. Amen. Tamani kununua gari. Enda jifunza hata kwa kiwanja ya Soweto hiyo gari. Magari ziko hapo nyingi. Enda ujifunze uanze kuendesha gari ujue. Kuna watu niliwa interview, Patrick ako wapi? Patrick Ndata. Ako wapi? Ametoka. Nilikuwa nataka nikumbushe ni mwaka gani. Nikaambia watu, angalia sasa vile mimi nang'ang'ana na gari, naendesha gari hivi. Mngekuwa mmejifunza gari, si mimi ningekaa kando nyinyi muendeshe. Wakasema Bishop, mwaka huu hautaisha. Mwaka huu tutakuwa tumejua kuendesha gari. Mpaka wale hii hawajajua. Tatizo si hao, tatizo ni hawajatamani. Imani, hawajatamani. Na ukipata mtu hajatamani, kuna damu inafuata. Babuka anasema mimi siku drive, wewe utaendesha namna gani gari? Mimi sikushika hata steering, wewe utashika namna gani? Hapana, ngojea tununue gari yako ndio ufanye namna gani? Ujifunze. Mimi nilijifunza kama sina gari. Jiandae. Simama kwa miguu zako. Inua mkono wako kulia juu. Mwenyezi Mungu uliyejaa neema na rehema, kaumba mbingu, kaumba na nchi na hata vyote vilivyomo. Wapendwa hao wote mikononi mwako, wadogo kwa wakubwa, ninawaombea siku ya leo, wasaidie Mungu wangu, waondolee damu waliozaliwa ndani mwao, na kila mmoja aseme amen. Ukiwa umesimama tu hivyo, ukiwa umesimama tu hivyo, anza kutafakari damu iliyozaliwa ndani, damu ya watu waliokufa hawakufanikiwa, damu ya watu waliokufa hawakuishi maisha mazuri, damu ya watu waliokufa hawakukuwa hata na makao, walikuwa watoro duniani, waliishi kwa kubangaisha. Hiyo damu inaweza kukuandama. Nataka ukatae hiyo damu ikuondokee. Sisi twaomba amani.
Twaomba amani, Mungu yu mwema atatubariki. Mungu yu mwema atatubariki.
Kweli twaomba ushindi.
Twaomba ushindi.
Sisi twaomba ushindi.
Twaomba ushindi. Mungu yu mwema atatubariki. Mungu yu mwema atatubariki.
Kweli twaomba uponyaji.
Twaomba uponyaji.
Sisi twaomba uponyaji.
Twaomba uponyaji. Mungu yu mwema atatubariki. Mungu yu mwema atatubariki.
Baba, katika jina la mwanao, Uwezo na mamlaka inatoka kwako. Wapendwa hawa wote mikononi mwako. Kutana na hitaji la kila mmoja. Wamekwenda mbele zako kwa roho na ukweli, na kila mmoja amekiri kwa kinywa chake kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya mapito anayoyapitia. Mungu, wewe ni Mungu unayetazama iliyo sirini. Tenda jambo jipya kwa maisha ya kila mmoja. Waliotutembelea ni wageni wote mikononi mwako, unawajua, unawatambua hata kwa majina zao. Tenda jambo jipya katika maisha yao. Milango zote zilizofungwa, Baba yangu, kawafungulie. Nuru yako ya ajabu iwaangazie, mkono wako baraka ukawatawale, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse usiku na mchana. Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine kama wewe. Watetee na uwapiganie, wasaidie katika jamii zao, wasaidie kwa maisha yao, wasaidie kwa kazi zao, wasaidie katika jamii zao, wasaidie kwa maisha yao. Pasipo na njia ukaweke njia. Waliotarajia kufika hawajafika, tunawaombea. Walio mbali wote mikononi mwako. Tunamkumbuka hata ndugu yetu George. Kumbuka ako na kipindi kigumu, kipindi cha kuomboleza. Mtie nguvu, msaidie. Hata safari ya kuelekea kule Jehova ukatuongoze. Kwenda na kurudi ni wewe utatangulia. Ibada ya mazishi wewe uwe kiongozi. Ondoa vizuizi vya kila namna. Ondoa mahangaiko yote ya ulimwengu, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse milele. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Asante kwa kibali. Asante kwa ukombozi. Hitaji la kila mmoja, Mungu wangu, kutana nayo. Walio na magonjwa waondolee. Kumbuka watoto wao, kumbuka na wazazi wao, kumbuka na wazazi wao, kumbuka na ndugu zao na dada zao, kumbuka hata na viongozi, kumbuka hata na watumishi wako, kumbuka hata nyumba hii Jehova. Hapa mahali umetengeneza ni birika takatifu, watakaoingia wote wakipiga magoti watoke na miujiza, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse. Na kila mmoja aseme amen.